Singida umepokea mbegu za ruzuku za alizeti zenye thamani ya shilingi bilioni 8.5 ambazo zitatolewa kwa wakulima mkoani hapa ili kuongeza uzalishaji bora na wenye tija. Hayo yamesemwa na Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde wakati akizindua programu ya usambazaji wa mbegu za alizeti aina ya Rekodi katika mkoa wa Singida. Uzinduzi huo ambao ulifanyika ndani ya manispaa ya Singida. Katika tukio la uzinduzi wa programu hiyo ambao ulihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali, chama, taasisi, wakuu wa idara za mikoa na halmashauri za mkoa wa Singida pamoja na wakulima kutoka halmashauri saba za mkoa huo. Silinde alisema
Kwa 2023/24, msimu tuliopo sasa, wizara kupitia wakala wetu wa mbegu ASA inatarajia kusambaza jumla ya tani 2,045 za mbegu bora za alizeti zilizothibitishwa ubora kwa maana certified seeds, ikijumuisha tani 700 za mbegu chotara kwa maana TASIC ambazo zinaingizwa kutoka nje ya nchi pamoja na tani 625.4 ambazo zinapatikana kutoka kwa makampuni binafsi ndani ya nchi. Mkoa wa Singida unatarajia kupata tani 600 za mbegu bora ikijumuisha tani 315 za mbegu chotara ambayo hiyo ni sawasawa na asilimia 42.8 ya mbegu zote tunazosambaza nchini zenye thamani ya shilingi bilioni 6.3 na mbegu za uchavushaji huru kwa maana ya OPV tani 285 zenye thamani ya shilingi bilioni 2.28. Hivyo kwa msimu huu mkoa wa Singida unatarajia kupokea mbegu bora za alizeti zenye thamani ya jumla ya bilioni 8.58 ambazo zitatolewa kwa bei ya ruzuku ya serikali. Ndugu wageni waalikwa, ni matarajio yetu kama wizara.
Hata hivyo, kiongozi huyo aliongeza kuwa Wizara ya Kilimo kwa msimu wa mwaka 2023/24 kupitia wakala wa mbegu ASA wanatarajia kusambaza jumla ya tani 2045 za mbegu bora za alizeti zilizothibitishwa ikiwa ni pamoja na tani 700 za mbegu chotara ambazo zinaingizwa kutoka nje ya nchi na tani 625.4 zinapatikana kupitia kwa makampuni binafsi ndani ya nchi. Matarajio ya wizara na serikali ni kuona mbegu hizo zinatumika ipasavyo kama ilivyokusudiwa ili kutimiza azma ya serikali katika uzalishaji wa mafuta ya kutosheleza nchini.